Na alikuwa ni mkubwa aliyekuwa anafundisha siku hiyo, akasema mshirika sio ndugu. Hiyo mimi hata kama wewe ni mkubwa mimi sipokei. Hiyo ni kapanchi. Ni sawa Juda au sio sawa? Ipe mkono maiti iko wazi hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alijenga of course hoja zake, akasema sikia. Kwa mfano mshirika akiondoka kwenye kanisa ambalo unachunga, akahamia Dar es Salaam, akahamia pengine, kula kienda anapata baba yake mwingine, hawezi kukukumbuka. Unaona, unaweza kuona kama ni hoja zimekaa sawa, kama dishi lako halijakaa sawa, lakini kama limekaa sawa, bado mshirika ni ndugu, mshirika ni mtoto, mchungaji ni baba, mchungaji ni ndugu. Na waliookoka wote ni ukweli ukweli ni ndugu zako. Jamani, imekaa sawa haijakaa sawa hiyo? Kwa hiyo sasa experience ndogo ambayo nimeipata, nimeona washirika wengi waliokuwa wakihama hapa kuhamia mikoani, kuhamia wapi kwenda kikazi, ninaona upendo wao unakuwa mkubwa ukiongezeka kuliko hata walivyokuwa hapa. Kwa jambo nimesema, nafikiri kuna vitu wanafanya ulinganifu, wanagundua kumbe yule alikuwa ni baba. Kwa hiyo nilikuwa nasema binti mmoja anaitwa Hazina ametuma sadaka 100,000. Ni wali maharage hiyo 100,000. Wangapi washirika tuliotoa 100,000? Unaweza ukawa umeona sasa. Yuko Lindi huko dada wa watu. Anasema nimeona bango baba kwenye mtandao. Nataka nikutie moyo. Mimi nikafikiria natuma 10,000. Kuhesabu hivi. Na hesabu 0 0 0 0 0. Tuendelee. Amen. Nataka tuseme machache hapa, alafu baadaye tutakuwa tukisonga mbele. Nitamani dada Eva aimbe, sijui kama alikosa CD yake. Eva atakuwa alikosa. Amen. Nataka tuendelee kifupi kwa habari ya kitu tumesemezana Ijumaa ngapi pale? Jumapili. Jumapili wangapi wanakumbuka ujumbe wa Jumapili au somo la Jumapili? Nilisemaje rafiki hapa? Good. Lakini Roho Mtakatifu ananiambia niache ujinga kwamba kuna wageni lazima tusimame, wala hatuna watoto wageni nyie. Hawa ni wageni maalum. Bwana awabariki sana. Kazi yenu sio bure, maamuzi yenu sio ya bure, mmeamua vizuri. Ubarikiwe mwanangu, na wewe ubarikiwe. Kaeni. Katibu, umesema kuna namna watabaki na wenyewe, si ndio? Kwa hiyo msiondoke, si ndio? Lakini ili liwe tangazo la bei ya jumla sasa, wale washirika wakomavu muwakalili vizuri hao. Atakaye mkanyaga, atakaye mkwaza, ukamkanyaga hata kwa bahati mbaya, muombe msamaha mapema kabla hajafika kwangu. Hosea Tabani yuko kwenye ibada hii? Hosea Tabani yuko na rekodi? Hayuko jikoni. Alifundisha, na mnajua mimi ni mchungaji nisiye na wivu. Na humu kuna washirika wanajua kufundisha Bwana Tito kuliko mimi. Na nawa appreciate kabisa. Wako humu ndani. Kuna watu wakishika mic utasema mchungaji Abeli kaa kimya. Subiri. Wewe utahubiri Jumatano. Kuna watu wako humu ndani.
Wapo humu ndani. Ila nimewafundisha tu kunyenyekea,
Amen.
kwa sababu sifa huua.
Amen.
Sawa jamani? Mimi nikawaambia mwenzenu huwa silewi na sifa, napataga sifa nyingi tu, nyingi tu, lakini Mungu amenipa neema mimi kujua kuwa na balance. Kuna nyinyi mnaofundisha humu ndani kuliko mchungaji, pokea akili hiyo. Amen. Sasa kijana yule alifundisha Jumapili nafikiri iliyopita ile, akasema hivi kwamba kitu cha thamani kwa kawaida kikishaonekana ni cha thamani, hicho kitu lazima kitunzwe, kiangaliwe. Sawa watu wa Mungu? Kwa tumepata vitu vya thamani. Unaweza ukajiuliza nachukuaje milioni 1.5, na inawezekana zikawa zimezidi tukifanya majumulisho huko katikati. Amen. Kwa nini tusinunue matofali tukajenga? Na kwa habari yako tuna ndugu wengi ambao wengine pengine nguo haziwatoshi. Ni sawa au sio sawa? Lakini tumeachilia zile hela ili ninyi watu wa Mungu mpatikane. Yaani hayo mamilioni ya hela yametumika ili tuhubiri nyie msikie na mmesikia. Kwa hiyo mtu akiwagusa, yani ukajikwaa kwake hivi, hata kama ni bahati mbaya, piga magoti, mwambie baba lila, baba lila, baba lila. Tuendelee. Roho Mtakatifu, sasa niko na utayari, nisaidie kwa mengi au kwa machache, lakini nataka uinue moyo wa mtu mmoja hapa, umpe neema ili tutakapopata mapumziko akakae katika uweza wa nguvu zako, katika jina takatifu la Yesu tumeomba na kusadiki, amen. Sasa nataka tuende kwa haraka kidogo. Tulizungumzia habari ya jinsi ya kufanikiwa. Tukasema duniani hapa huwa kuna mafanikio, mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kimwili, kuna mafanikio ya ndoa. Ukiona watu wanatembea, wanaenda sokoni pamoja, mke na mume, wanacheka, wanagonga, hii ndoa tunasema ni ndoa iliyofanikiwa. Wakati huo kuna wanandoa wengine wanaweza wakasemeshana kwa wiki mara moja. Hivi nasema na watu hapa waliooa, pungeni mikono. Ina maana mnajifanya hamuelewi. Yaani watu wanapishana mlangoni kama maroboti. Kwa hiyo mafanikio tukasema ni vizuri tuyatafakari. Kwa nini? Ni kanisa ambalo tunataka kufanikiwa sana. Tukaona jambo la kwanza, nataka kusummarize sasa ili angalau tusiwaache ambao tuko nao. Tukaona jambo la kwanza kwamba namna pekee ama zipo namna nyingi za kufanikiwa, na tukasema hatuwezi kuzimaliza isipokuwa tu tuguse chache chache ili tuone tutafanyaje ili tuweze kufanikiwa. Tukasema namba 1, inaonekana Biblia inatoa dokezo kwamba moyo wa kumcha Bwana Mungu wako aliyekuumba, aliyeniumba, ni sehemu, ni chanzo cha mtu kufanikiwa. Maandiko yakawa Torati 5:28 mpaka 33. Lakini jambo la pili tukaona ni kuzishika amri za Bwana. Lakini jambo la tatu tukasema ni kuheshimu wazazi. Amen. Kwamba mtu ili afanikiwe ni vizuri awe na tabia, awe na hali, ajizoeshe kuwaheshimu wazazi. Tukasema ni Biblia imesema kwamba ili ufanikiwe kuishi siku nyingi duniani, ili uwe na heri, kumheshimu baba yako na mama yako hata kama hawajaokoka ni lazima. Hata kama unanena kwa lugha sana ni lazima. Tukasonga mbele kidogo, tukasema wazazi wamegawanyika kwa makundi mawili. Kundi la kwanza wazazi wa kimwili, lakini tukasema kundi lingine ni wazazi wa kiroho. Amen.
Maandiko yakawa Torati 5:16. Lakini jambo lingine tukasema, ili uwe miongoni mwa watu ambao ni Wakristo ambao wamefanikiwa sana, ni muhimu sana kuwa na muda mzuri wa kukaa hemani mwa Bwana. Semeni amina. Semeni tena amina. Kwamba mtu aliyeamua kuwekeza hivi, Frank yuko hapo? Mbona ulikauka ndugu yangu? Basi punga tu mkono hata hivi. Huyo ni rafiki yangu sana huyo. Bwana asifiwe sana. Amina. Tukasema tabia za mtu anayekuwa na muda wa kukaa hemani mwa Mungu, huyu mtu ni tofauti na wewe unaingia kanisani Jumapili tu Jumapili, Jumapili mbili mbele, Jumapili tatu mbele. Uwe na uhakika unaweza ukajifariji kwenye maombi na kukanyaga na kupiga na kusigina na kukanyaga, mashetani na kuangalia, kanyaga bibi yako, mjinga mkubwa wewe. Kwa nini tulijifunza kwamba kuna watu wanaitwa wana wa Skewa? Is it? Kwamba hawa wana wa Skewa hawa walimuona Paulo akitembea, watu wenye mashetani wanasema, hey, achia, wanatoka. Hao wana wa Skewa wakasema, hey, mbona ni kama mchezo kazuri hapa. Wakaendea mtu aliyepagao, wanajua na mashetani, wanajua ana mashetani, wakamwendea. Wewe kwa jina la Yesu, vikaruka. Mulibande hivi, naongea na watu hapa, nyie ni wakina nani nyie? Wakasema tunawaapisha kwa jina la Yesu Kristo yule anayehubiriwaga na Paulo. Akasema okay, Paulo na Yesu, kwa taarifa yenu, Yesu tunamjua, tumewahi kukaa mbinguni sisi, tunajua uwezo wake, tunajua mamlaka yake, na malaika zake ndio waliomtimua mbinguni, wakamtimua wakamtupa chini. Paulo tunamfahamu, amepewa mamlaka na huyo Yesu. Nyie nao ni akina nani? Wakabaki wametoa macho, likawarukia kama roba chana nguo, ghafla tu wakabaki uchi. Yale mashetani yakawa yanadagula kwa kuwang'ata makucha. Biblia inasema wakatoka wana hali mbaya, hali wa uchi, wanavuta ndani. Piga Yesu makofi wewe. Kumbe mashetani yanajua ni nani anapaswa kusema nyamaza, ni nani hataki kusema toka. Mpige Yesu makofi kama Yesu. Tukaona ni vizuri tuchague kuwa na muda pia kuwemo hemani. Na kwa nini tuliona dokezo kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 4 mpaka wa 6, tukamwona mtu mmoja Mfalme Daudi anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ni hili hapa, nikae hemani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Ila jeshi analo vinanda. Kuna vitu ukisoma amevieleza, anasema kwa maana siku ya mabaya atanisitiri, kunisitiri, atanificha siku ya mabaya yangu. Yaani kwamba faida nazofaidika nazo kwamba nikiwa na muda mwingi kukaa hemani, anasema kuna siku ya mabaya, anasema siku ya mabaya yakija, Bwana atanisitiri, kwa maana atanificha yale mabaya yasinipate. Maana muda wa kukaa hemani itakuwa ni kutafakari wema, uzuri, matendo yake ya ajabu. Kwa mfano rafiki yako Mr. Tito, ulipoimba ule wimbo ukanikumbusha siku moja nimelala kitandani kwa ugonjwa ule nilikuwa nahubiri hapo jukwaani, ugonjwa ule ulipokuwa unaimba nikajikuta roho yangu, nafsi yangu imekumbuka siku ambayo usiku wa manane. Unajua mtu kama anahubiri watu hawaelewi pale. Usiku wa manane ule moyo ulivuta. Yaani tabia ya ule ugonjwa upande wa moyo ulikuwa mara nyingi unanivizia nimelala.
Usingizi, unasikia kama kuna mtu amekufungia moyo, ameufunga na waya, halafu ghafla anauvuta. Kwa hiyo unatoka kwenye usingizi huo huo kwa kuvuta ule moyo. Yesu, Yesu! Dakika ile jasho limeshalowana. Mama ameshikilia mabega, mimi nimeshikilia moyo hapa kwa mikono yangu miwili ili moyo usiondoke. Sasa siku hiyo nikaenda nikafika mwisho mpaka nikazima, nikadondoka pale pale kitandani. Nilikuwa nimekaa kitandani pale napambana na moyo ule. Mwisho wa siku nikajikuta nimedondoka. Nikaonekana kama nimekata kamba. Mate ni mwaka juzi tu. Godoro likalowana kwa udenda pale. Network imekata kabisa. Kwa muda nikarecover. Mama akaniangalia. Baadaye tukamshukuru Mungu tukalala. Baada kama saa 8 pale saa 9 nikasikia mtu analia. Nikageuka. Nikamtazama mchungaji. Nikamuuliza, mbona unalia? Akasema, niko najiuliza. Nimekuangalia na unapumua vizuri. Umebaki kabisa. Nimeona Mungu amenipa upendeleo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hoja yangu ni ipi? Umeguswa, sema maisha ya kwako, maisha ya huyu aelewe yako mikononi mwa Bwana. Kwa nikaenda mbali sasa kwamba kama maisha yangu yasingekuwa kwenye mikono ya Jehova, sasa hivi mimi hata mkutano usingehubiri. Pokea wazo la kuelewa roho yako na maisha yako yako mikononi mwa Bwana. Yesu makofi. Mambo ya kuongeza sasa katika ibada hii. Nataka niongeze mambo machache katika kufanya ufanikiwe. Jambo la kwanza, mambo yatakayokufanya usiwe Mkristo wa kawaida, mambo yatakayokufanya ufanikiwe 2026. Jambo la kwanza, kumbuka hayo ambayo nimeyataja ilikuwa introduction, marudio. Jambo la kwanza hapa ni kumuona Mungu kama ndiye mwamba, kama ndiye nuru yako na ngome yako. Naomba nirudie tena, ili uwe ni mtu ambaye umefanikiwa maishani mwako, kwenye Ukristo wako, lazima umfanye Mungu, umuone Mungu kuwa ni nuru yako na ni ngome yako. Kitabu cha Zaburi 27:1, soma haraka kidogo. Hata Ezekiel usiogope, tutamaliza kabisa. Soma tu ukipata usomaji.
27:1.
Ndio.
Maandiko anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Yes. Ndio.
Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Amen.
Anasema huyu Daudi ambaye kule nyuma alichagua ukalimani, hapa anasema Bwana kwangu mimi ni nuru, na kazi ya nuru ni kumumulikia mtu ajue anapita wapi, ni kumuonyesha asikanyage maji, asipambie visiki, asitumbukie kwenye visima. Sasa mimi Mungu kwangu ni ngome, na kama ni ngome, maana yake wakati wa taabu kule kuwaza kwake hawezi akavuka boma, maana najua pembezoni mwake ana ngome inamlinda.
Amen.
Sijui kama naongea na watu hapa. Ukichangamka namaliza, usipochangamka tunatoka hapa saa 8. Jitahidi kuishi kama umeelewa. Ugeukie jirani yako mwambie nisaidie ili awe kumaliza. Kazi ya mwalimu ni kuhakikisha mwanafunzi anaelewa. Kwa nikiona kama position yenu hainishawishi kama umeelewa, tutaugusa mkutano. Maana kazi ya mwalimu ni kuhakikisha mtu anaelewa, si ndio? Sasa mwambie jirani yako nisaidie, hata kama hujaelewa useme amina kubwa. Piga Yesu makofi. Haya. Okay. Jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni kwamba kufanikiwa kuna mchakato.
22:15. Soma haraka kidogo. Ndio.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Mara ya pili akasemaje? Ndio. Piga Yesu makofi sana. Kwa hiyo kila baraka unayoiona hivi haiko tu kibwegele. Sasa Mungu wa Ibrahimu, hilo jina kaligharimikia. Baba wa imani, sio tu vyepesi, kwa sababu walikuwepo wengi Israeli, lakini anapewa akasema, kwa sababu tu hukuzuia sadaka ya mtoto na hapa kukubariki. Kwa hiyo ukitaka ubarikiwe, ukitaka uwe na jina, lazima uthubutu kufanya mambo ambayo Bwana amekuelekeza kuyafanya. Tusonge mbele kidogo. Lakini jambo la tatu kwa habari ya kufanikiwa, tuguse mafanikio ya kuingia mbinguni. Yaani una shauku ya kwenda mbinguni, una shauku ya kwenda ukae na Yesu. Tuone dokezo kidogo hapa, kuna mambo ya kufanya hapa nimeandika ili ufanikiwe kukanyaga zile mbingu ambazo walikuwa wanasema barabara za kule mbinguni. Sio ile ya Kibondo Road hiyo. Barabara za mbinguni ni dhahabu. Hivi tuimbe tena, mji ule unameremeta umepambwa maua. Walevi wanaingia, wazinzi je, waongo. Mgeukie jirani yako, kama ni mwanamke mwenzako, hasa wanawake, mwambie utatoboa. Bwana tusaidie sana. Soma maandiko Mathayo 10. Mathayo 10. Yes. Mathayo 10:22.
Mathayo 10 mstari wa 22.
Ndio.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu. Tarudia pointi hiyo. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Piga Yesu makofi. Yaani nimezaa mitoto hapa. Na hawa watoto ni waelewa. Wewe nimezaa watoto sio darasa. Yaani akili kama baba yao zimechaa. Biblia inasema hivi. Angalieni, wa kwanza wanaweza wakawa wa mwisho. Maandiko yanafundisha, naona wananikazia macho, wanaangalia, halafu wanatabasamu. Wengine nao wenyeji mmeko muhimu sana tano. Piga Yesu makofi. Kwa hiyo nasema Yesu anatoa dokezo kwamba ili mwamba utoe maji, ili uweze kukanyaga barabara za mbinguni ambazo si salama, zimepambwa. Anasema nikaona mji ule uliopambwa ukishuka na Yerusalemu mpya. Anasema wanaoingia sasa, anasema ni watakatifu. Anasema waongo, wazinzi, wachawi na karamu hawaingii. Sasa anasema mkiwa kwenye position ya kutafuta kuingia kwenye ufalme, anasema huko katikati panakuwa na changamoto, mpaka anaweza kukamatwa, kusumbuliwa. Siku moja nilisema, alikuja kunikamata mkuu wa wilaya, nimepiga usiku, nikaota ndoto, nikaona wamekuja kufunga kanisa, nikaona serikali halmashauri wamekuja kunikamata saa 11. Nikamwambia mama mchungaji wangu, nimeona hivi wanakuja kunikamata na kanisa wanafunga. Nimeona katika ndoto. Nikaja hapa, nimepiga ile saa 11 Moja kuinua macho hivi, naona mkuu wa wilaya kwenye mlango wa kikanisa kile cha Mabanzi, afu kanifanyia hivi. Nikawaza niende niache. Akili zinakujia kwamba kule Tabora kuna mkoa nilipiga mtu shaba akiwa kwenye teksi. Wangapi mnakumbuka jamani? Yaani simama tuna gari yake, dereva teksi yuko mle, wakabishana chuo, jamaa akapandisha kioo kama chini ya risasi. Kwa sababu ile si ya majeshi, wanajeshi nao tena wakati mwingine wanakuwa fyatu. Ngoja nitetee hoja. Piga Yesu makofi sana. Nikajua wakuu wa wilaya wengi ni masoja. Si ndio sio? Afande Baraka, si ni kweli bwana? Nipe mkono rafiki yangu. Tuliomba miaka mingi uokoke. Ishi. Yeah. Mama tu, hakikisha unafika mbinguni. Baba huwa ananiambia maneno mengine ambayo wewe haupo. Ananiambia mchungaji wangu, huyo mama yako, hey, kama ni kufanya kazi ya kuomba amesugua goti, lakini mimi kama jiwe la majini, lakini mpaka nimenaswa. Kwa nikajua huyu mwanajeshi huyu kama nikimletea legelege anaweza kaishia risasi. Nikajipeleka mwenyewe, akanishika mkono, tukatoka mpaka hapo nje ya kanisa. Swali la kwanza, unajua kama ni katazo kuomba kwa maiki? Nikamwambia najua kama ni katazo, but kuanzia saa 6:30 pale, yani inapofika saa 6 kamili na dakika 1 na kuendelea mpaka saa 11 ndio sheria inajua hivyo. Kana kwamba najua sheria wakati hata moja sijui. Yaani najaribu kuwashumu tu kwamba saa 6 watakuwa wamelala, saa 11 waende makazini. Sipige makofi babako na akili wewe. Swali la pili, kanisa limesajiliwa? Akasema ndio. Kanisa lina katiba? Akasema ndio. Akasema sawa, bring on time nione document hizo. Sawa. Akaondoka, nikabaki nanena kwa lugha. Mama, mama. Muda kumbe umepitiliza saa 2. Niko na shanga shanga hapo nje. Naona simu ngeni. Nikapokea. Wewe ni nani? Nikamwambia mimi mchungaji. Uko wapi? Nikamwambia niko kanisani. Mbona sikuoni? Kwa mimi niko upande huu, yeye yuko upande huu. Nikarudi. Na kuna jamaa na kavitambi kama Filimoni. Akaniambia ulikuwa na agreement, mmekubaliana na mkuu wa wilaya kwamba on time saa 2 uwe pale. Ni sawa sio sawa? Nikamwambia ni sawa. Mbona hujafika? Amenituma mimi nikukamate. Hey. Sina. Nikasema sawa kweli. Lakini nikuulize swali. Unafikiri kanisa pamoja na mabaya, pamoja na maturubai, unafikiri Mungu hapa anaishi? Nikamwambia Mungu hapa anaishi. Nikamwambia msitishwe na maturubai, Mungu hapa anaishi. Mbona mnaninyanyasa? Nikamwambia kuna kijiji kikubwa cha Anglikana Kizimbwe kiko Munanga, wameweka loudspeaker nje. Mbona wakamati waone? Twende sasa. Ila ni Munanga kwanza. Tukaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya. Amekuja ndita soja yule. Nikasema Moses Randi. Leta dokumenti hapo. Nikasema sina. Umekujaje? Nikamwambia ziko misheni. Ngoja niwaulize nyie, hivi EAGT mna misheni? Haleluya! Piga Yesu makofi wewe. Nikasema ziko misheni. Kasulu nyie mna misheni hapa. Ili kanisa limekaa kijanja kijanja fulani. Ukisema misheni utasema Beroya. Ni tofauti na wenzetu. Misheni Bigabiro, misheni wapi? Ndio Ni sawa sio sawa? Sio. Nikamwambia si commission. Kazichukue. Nikasema wakubwa wameenda safari Dodoma. Haleluya. Nikupe siku ngapi? Nikamwambia kama siku 4 5 watakuwa wamerudi. Imeisha hiyo. Amen. Pigie tena Yesu makofi mengi. Kwa hiyo Yesu anatazamisha kanisa kwa mle katikati patakuwa na changamoto nyingi ambazo kwanza wasuka suka suka suka, ambazo kama ukazi mzuri unaachia bodi. Kwa sababu mkaze, muwe na roho na mawazo ya kuvumilia mpaka mwisho, ndipo mtoboe kwenda mbinguni. Pokea moyo wa uvumilivu ili utoboe kwenda mbinguni. Kuna magonjwa mengine hata ukiombewa hayaponi, na sio kwa sababu ya shetani. Mungu amekubalance, angalie hiki kitoto kinaweza kunitetea hata kwenye magonjwa. Sio kwamba anaweza kuponya, anaweza kuponya maradhi. Mimi nimeanza kuhubiri hapa, hali ni mbaya, watu wanajua. Wanaimba wakimaliza, najua wananikaribisha hawa. Nasikia miguu huku damu haziendi, miguu imejaa baridi kama nageukia kwenye vitambaa. Nasema na Yesu, hivi Yesu, maana yake ya wewe kuvaa mwili ilikuwa ni nini? Wewe si wewe kuvaa mwili wewe. Sio wewe uliyelia wewe. Na msimanga na mimi kwa namna fulani. Namwambia hivi ingekuwa ni wewe unakaribishwa uhubiri, ungeweza kuhubiri? Miguu yani imeshikwa na baridi. Ghafla kabla baba karibu. Machozi yamenijaa. Nasema mngejua. Wengine wanaona kama niko rohoni, kumbe niko nateswa na ugonjwa. Machozi mengine sio kujaa roho, ni matatizo. Najifanya muelewe. Yaani hapa ukija kugombana na mume hapa. Kwa hiyo shuka Bwana, shuka Yawe. Hujafika mwisho, mwingine unafikia amejaa roho, kumbe ni vinyunguto asubuhi. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo ili tuendelee Bwana. Amen. Pokea moyo wa kuvumilia tuende mbinguni. Yesu anasema duniani mnayo dhiki, mimi nimeshinda na wapa uwezo wa kuishinda dunia. Amen. Ngoja nione jambo lingine hapa. Jambo lingine ambalo utapaswa ulijue, utapaswa uzingatie mno, litakufanya uwe ni mtu ambaye umefanikiwa sana. Linaitwa kuulinda moyo. Amen. Na hivi Ezekiel, nikiwa nimeelezea nipo summarize. Amen. Si tuliendelea kwamba namna ya kufanikiwa. Sasa andika, miongoni mwa kufanikiwa ni kulinda moyo. Tusome maandiko. Kitabu cha Mithali 4:23. Habari ya kulinda moyo.
Mithali 4:23.
Ndio.
Maandiko yanasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi ya uzima.
Yes Lord. Ndio. Asante sana. Iwe ni mtu ambaye utakuwa umefanikiwa sana. Hapa Biblia inashauri, inaelekeza sema, linda sana moyo kuliko vyote unavyovilinda. Gari ni zuri kulilinda, mke ni sawa kumlinda, nyumba ni sawa na viwanja ni sawa, lakini hapa Biblia inasema linda sana moyo kuliko vyote unavyovilinda. Kwa nini? Amesema kule kwenye moyo ndiko kuna chemchemi za uzima wa mtu.
Moyo ukijeruhika, wangapi wanachukiaga? Okay, ngoja nirudie tena swali upya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi huwa wakikwazwa wanakwazika? Filimoni yeye akikwazwa hakwaziki. Unakwazika? Eh. Sikia, nikuulize, hivi mtu akikwazika kabisa, makwazo halisi, sura yake inakuwa vile vile alivyokuwa? Eh? Kama atakuwa na rangi kama ya kwako, my friend, hii rangi ulionayo ukikwaza vizuri, hii rangi, mtu aliyekwazwa sawasawa, hata ni mweupe kama yule dada mwanangu namuona pale pale katikati, kuna mweupe kuliko wote. Utamwangalia ibada kisha, niangalieni kwanza. Pigia Yesu makofi. Makwazo yale ya kina kabisa. Unajua kuna watu wanajua kukwaza, sawa? Kuna watu wanajua kukwaza. Niliona binti mmoja anahubiri mahala, nikaona amepita baba mmoja, yule binti yuko anahubiri, halafu akafanya akamtega uso. Kama hujajaa roho, Biblia unaweka pembeni. Jamani, sawa sio sawa? Yaani bora kama tena kawaida tu, lakini alifanya anavuta madudu ya huku ndani, na unajua madudu yanatokana kule, anavuta afu akaiachilia,